Yeah, it's your boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255. Jukumu langu na lengo langu ni kuletea update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. All the way from Tanzania. Ni kwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification baada ya kengele kuja. Yeah, na today tutakuwa na moja ya wanadada ambao wametikisa katika comedian na mwanadada ambaye komedi zake zimechekesha sana na zimeburudisha watu wengi. Namuongelea mwanadada Anastasia Xavier. Najua wengi hamwezi mjua kwa jina lake ambalo anafahamika na aliloitwa na wazazi wake kama Anastasia Xavier. Moja kwa moja namuongelea mwanadada ambaye ni nguli katika comedian, mwanadada Ebitoke. Nikimwongelea Ebitoke basi namuongelea mwanadada nguli katika comedian. Amefanya kazi na watu wengi, amefanya kazi na Mkali Wenu, amefanya kazi na Mama Ashura na watu kadha wa kadha, na bado anaendelea kufanya kazi every day. Yeah, kama tunavyojua Ebitoke alishawahi husishwa au alishawahi dili na au alishawahi ng'ang'ania kutoka kimapenzi na bwana Ben Pol. Tunajua Ben Pol alikumbwa na shida kipindi hicho, Ebitoke anamtaka afu Ben Pol alikuwa amtaki Ebitoke, ila ndo hivyo Ebitoke na Ben Pol walideti, lakini haikusaidia chochote kwa Ben Pol kwa sababu alikuwa amtaki kwa muda ule Ebitoke. Kwa Ebitoke ikabidi amovu waachane, lakini kitu ambacho kikuja kuzua gumzo ni baada ya Ebitoke, watu walisema kwamba Ebitoke kapata bahati ya mtende baada ya kutoka na Mlelwa. Tunajua Ebitoke ametoka na Mlelwa. Mlelwa alikuja kumtatiza Ebitoke kutokana na mambo ya kuwa bize na kudeti na wanawake ambao Ebitoke hakuwakubali. Tunajua kisa cha Ebitoke na Mlelwa kuachana ni kuhusiana na mwanadada ambaye alifahamika kwa jina la Miss Buza. Miss Buza alitoka na Mlelwa. Ebitoke baada ya kujua aliamua a move on, aachane na Mlelwa, na tukaja kuona baada ya wiki mbili maisha yalivyoendelea, Ebitoke na Mlelwa wakawa pamoja na bado wako pamoja, wanaact movie yao ambayo inafahamika kwa jina la movie yao ambayo wameipa jina la Shikamoo, yani Mahaba Marhaba. Mahaba Marhaba ni movie yao ambayo inayotikisa na movie ambayo inaangaliwa na wengi katika Swahili in Phoenix. Na Ebitoke saizi anajiandaa kuzindua movie yake na Mlelwa ambayo inakuja kutisha mtaani na itakimbiza. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification. Usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Ishoboy hapa Masesyo Online TV, jiandae na Ebitoke everyday anashusha comedy zake mpya, basi usisahau kuangalia, mpitie Ebitoke sehemu zote. Ishoboy hapa Masesyo.